Kupitia TFS imeanzisha shamba Iyondomswima. Shamba hili tumekushatoa elimu sana kwa vijiji vyote vinavyozunguka shamba hili na kata zake, kwamba mazingira haya sasa yatakuwa yanabadilika kadri ya siku zinavyoendelea, mwaka hadi mwaka. Tunakumbuka miche tuliogawiwa mwaka wa jana ilikuwa kila kaya tuligawa miche 50, lakini mwaka huu kuna ongezeko au badiliko la miti, idadi ya miti kila kaya sasa miti 100, na kama unahitaji zaidi, imetolewa fursa nyingine ya kununua mche mmoja kwa shilingi 150 tu. Hii ni gharama ya chini sana. Yote haya yakiwa na lengo la kukuwezesha wewe mwananchi kuchukua miti zaidi na kupanda miti. Jamani, zao hili la miti kama ilivyo maeneo mengine ni zao muhimu sana. Miti ina umri wa miaka 7, unaweza ukaivuna na kuendelea mpaka umri wa miaka 20. Lakini taasisi hii ya TFS kupitia mashamba yake haya ambayo tumeshapanda miti na ambayo tunaendelea kupanda miti, wakati wa uvunaji tuna faida. Tumeletewa tajiri moja kwa moja. Kwa hiyo na sisi tutakuwa kama jirani tunavyojiegema kupata miti wakati wa upandaji miti katika taasisi yetu, hivyo hivyo tutaegema kupata tajiri au mteja au mfanya biashara wa kununua hiyo miti katika watu binafsi, kuongezea ile ya taasisi. Hiyo ni faida peke yake, badala ya kuja kusubiri. Tusingekuwa na taasisi hii na tukaenda katika njia moja. Ukipanda miti manake utakuja kupata tajiri atakaye kuja kukulalia bei. Msingi hiyo bei itakayouzwa ile ya taasisi na ambayo itakuwa ni elekezi ya kiserikali, na ndiyo wewe thamani ya mti wako utauza wakati huo. Mmenielewa? Mswima oye!
Na hizi mbegu kuna nyingine zinatoka nje ya nchi, zinauzwa kwa dola. Kwa hiyo inasikitisha sana, leo hii unapewa mti unaupanda, alafu kesho nikija kukutembelea unaniambia ule mti umekufa. Uzuri ni kwamba kwa maeneo tuliyopo sisi Bundali ni maeneo yenye mvua nyingi. Kwa hiyo ni imani yetu kwamba miti hii ikipandwa kwa usawia itastawi na itaweza kutuletea yale manufaa tunayokusudia. Tutagawa kila kaya, tutawapa miche 100. Lakini kwa yule ambaye ana mahitaji zaidi atachangia gharama. Kawaida kwa bei ya serikali mti mmoja unatakiwa uuzwe shilingi 400. Lakini sisi tumeshawalipia baadhi ya gharama. Shilingi 250 katika uzalishaji tumeshawalipia. Kwa hiyo ukihitaji mche wa ziada zaidi ya ile 100 tutakayokupa utachangia shilingi 150. Yupo mtaalam ana mashine ya kukupa risiti. Kama utahitaji miche 100, utahitaji miche 500, utahitaji miche 1000, yupo mtaalam pale atakukatia risiti, atakupa na hiyo idadi utakayokuwa unataka. Hii inatoa fursa kwa yule ambaye mwenye uwezo mkubwa wa kupanda asishindwe kwa kukosa miche. Lakini tunataka pia mtambue kwamba ni thamani. Hii miti ni thamani. Na mnavyoona mnapewa bure, sio bure. Serikali imeshawalipia. Kwa taasisi tutawapa bure. Taasisi za serikali kama shule za msingi, shule za sekondari tutawapa bure. Taasisi nyingine kama za hospitali, taasisi za dini, tunaangalia mahitaji yenu yale, kama ni makubwa sana tutaangalia namna ya kubalance, tuwape kidogo na kidogo kinachozidi muweze kuchangia hizo gharama za uzalishaji.
Kwa hiyo kila mtu atapata, hayupo ambaye atakosa. Lakini naomba tuwe waaminifu na tuwe waadilifu na hii miche. Tutataka tuchukue takwimu ya kila mmoja wenu aliyepata miche. Siku ya siku tunaweza tukawa na ugeni tukasema tuende kwa fulani tukamtembelee kuhakikisha kwamba ile miti aliipanda kama tulivyompa. Manake kuna watu wengine wanaweza akachukua hapa alafu akifika kijijini huko anaenda anauza.
Tumeongeza miti kutoka 50 kwenda 100 ikiwa inatolewa bure. Ni jambo la kujipongeza sana, hongereni sana. Hii sisi viongozi tumehamasika, tumeona hawa watu wana kiu na wana haja ya kulisimamia zao hili la miti ili kusudi itufae katika kizazi kinachokuja. Wanafunzi ninawapongeza sana kwa kufika na kuwakilisha wanafunzi wenzenu katika shule mbalimbali wilayani Ileje, lakini sio wote wanapata fursa kama hizi za kupata miti. Ni nyie shule ya msingi Paso ndio mmepata miti, na wengine waje wachukue pia ili muipande. Lakini na nyie wanafunzi mjifunze namna ya kuupanda mti huu. Mita ulizoelekezwa kati ya mti na mti mita 2.5 mmeambiwa mkapande hivyo, shimo liwe kubwa la kutosha, lakini pia liwe na mboji au mbolea, samadi na kadhalika, ili ukue baadaye itufae. Na nyinyi baadaye mkianza hapa tabia, ukajenga tabia hiyo ya kupanda miti, baadaye ndio utakuwa mtaalamu wa miti, na baadaye utaenda chuo kikuu na utapenda kuchagua field hii ya miti.
TFS ina dhamira nzuri ya kutugawia miti sisi kama wananchi tunaozunguka msitu huu, na kwa sehemu mimi naweza kusema kwamba sisi ndio tunaoulinda msitu huu. Ni watu wa kutoka kata ya Sange, Kalembo, Kafule na vijiji vingine ambavyo vinazunguka msitu huu. Lakini kwa utaratibu waliouweka wa kutugawia angalau hata sisi kidogo tupande, na imani kabisa kwamba hakuna mwananchi anayeweza kuwa na chuki ya kutaka kuharibu msitu huu. Na naamini kabisa kwamba msitu huu utatupa faida kubwa, kwa sababu utakapokuwa unaanza kuvuna, sisi wenyewe tutapata vibarua hapa na tutalipwa pesa. Lakini kwa mujibu wa taratibu ambazo aliwahi kuelekeza meneja wa msitu huu, alisema msitu huu utakapokuwa utakuwa pia na nta ambayo pia inaweza ikavunwa nayo ikatuletea mapato ndani ya halmashauri yetu.
Kwenu ninyi walengwa, wananchi wa maeneo hayo ambayo yametajwa katika utambulisho, naomba tukio hili tulipokee kwa uzito mkubwa. Miti inatusaidia sana katika maisha yetu kwa sababu inalinda mazingira yetu na inatusaidia katika afya zetu. Kwa hiyo naomba sana wote tuzingatie kwa makini, tuhakikishe kwamba miti tunayoipanda inatunzwa, inakuwa na inaweza kutusaidia sisi wenyewe katika maisha yetu.
Umbege Asungwile Kibona, natokea kata ya Kafule, kijiji cha Isoko. Tunashukuru kwa ajili ya kuweza serikali kutuletea huduma hii ya misitu kwenye eneo letu, na tunashukuru kwamba tumepata faida kubwa sana kwa kuwepo na huu mradi katika eneo letu. Mojawapo ya faida ambazo tumepata kuweza kupata miche ya kupanda ambayo wanatugawia wananchi tunaozunguka eneo hili, na hiyo inatusaidia sana kupata mwamko wa kuweza kuungana nao kutunza mazingira. Na kwa kuwa hii kazi inatusaidia wananchi, basi tunahamasika zaidi kuendelea kupanua mashamba na kutafuta zaidi maeneo ili tuweze kukuza au kuendeleza huu mradi. Na kuna faida nyingi kwa kweli. Faida zingine tumeona, kwa mfano waliweza kututengenezea ligi ya timu za mpira katika eneo hili, vijiji vinavyozunguka msitu huu. TFS waliweza kutupa hiyo ofa ya ligi ya mpira, kukafanyika mashindano, wakapatikana washindi. Kwa hiyo hizo ni faida kubwa ambazo tumeanza kuona, na tunaamini kabisa kwamba matarajio ya baadaye Tunaamini kabisa watakapokuwa wanaendelea kuvuna misitu hapa, na sisi wananchi bila shaka tutakuwa tunapata faida ya kuvuna na kuweza kuuza kwenye viwanda ambavyo pengine tunadhani wanaweza kuleta kwenye mazingira yetu. Wito wangu kwa jamii inayozunguka hasa eneo hili la msitu TFS ni kwamba wananchi tuweze kuhamasika kuunga mkono hizi juhudi za serikali ambazo zimeweza kuleta mwamko kwa maeneo haya. Kwa ni kwamba ikiwezekana kila mtu au kila familia iwe na shamba kubwa, tupate hamasa, tupate angalau kila familia ikiwa na miti kuanzia 500 kupanda juu.
Kwa jina naitwa Maida S. Chisunga. Ninashukuru kwa ajili ya mradi huu ambao tumeuzunguka huu mradi. Tunanufaika kwa miti ya kupanda na watoto wetu wengi ambao wameajiriwa kwa ajili ya kuendelea kutumika kwenye huu mradi. Ni hili tu nashukuru.
Kwa jina naitwa Frank Ruben Kaminyoge, natokea kata ya Kalembo. Kwa upande wa vijana, kwa hususan katika mradi huu wa TFS Tanzania Forest Service, imetusaidia sana pakubwa sana. Kwanza isitoshe katika kutunza mazingira katika hali yetu imebadilika hali ya hewa. Tunashukuru serikali kwa kitu kama hichi. Na isitoshe kama vijana tumepata ajira mbalimbali hususan katika kupanda, katika kupalilia, na tunapata hela ambayo inasaidia katika majukumu mbalimbali. Na isitoshe kwa mwamko kama sisi, na tumepewa miti kusudi kwamba tuendelee kujiwekeza kwa ajili ya kizazi kijacho. Kwa hiyo basi serikali kupitia kwenye mradi wa TFS imetusaidia sana kwa kusaidia kitu kama hiki. Mimi ombi langu kwenye serikali, naomba serikali iendeleze huu mradi hususan kwa vijana iweze kutusaidia kwa kuweza kutuongezea ajira mbalimbali katika hifadhi ya TFS, tuendelee kufanya kazi na sitoshe ituendelee kutupe elimu yani jinsi ya utunzaji wa mazingira, kwa sababu mazingira ni yetu sote katika taifa letu la Tanzania.